Viwango vya maji katika mito na maeneo mbalimbali ya vyanzo vya maji yameendelea kupungua huku wakulima wakianza kujikimu ama na kujikuna vichwa kujitafutia njia mbadala.
Naam, kaunti ya Kisumu wakulima wa mpunga wameanza kuzamia kilimo mbadala kutokana na kupungua kwa maji katika mto Nyando.
Na katika eneo la Kati, mito Chania na Thika pia imepungua kwa viwango vya maji kwenye hali iliyosababisha uhaba mkubwa wa maji maeneo hayo.
Naam, Laura Otieno na mengi zaidi.
Katika eneo la Kaluore Ahero, kaunti ya Kisumu, Naftali Awor mwenye miaka 54 anapalilia shamba lake. Naftali amekuwa mkulima wa mpunga kwa zaidi ya miaka 10, ila sasa ukosefu wa maji huenda ukamsababishia hasara ya kima cha shilingi 100,000.
Imebakia karibu mwezi mbili, moja na nusu hivi ni shamba yangu ikuwe tayari, lakini ikiendelea hivi itakuwa ni hasara tupu. Kwa sasa bado tunatarajia maybe Mungu akijalia maji ya mvua inaweza kuwa mzuri,
Wakulima katika eneo hili hufanya kilimo cha unyunyuziaji kwa kutegemea maji kutoka mto Nyando. Kufikia sasa, kiwango cha maji mtoni kimepungua maradufu na kuwalazimu baadhi ya wakulima kuacha kilimo hiki.
Mmea ingine inaweza kuwa kama beans, tukipanda hapa inaweza kuwa mzuri, o tukipanda kama mboga itakuwa mzuri hapa. Hiyo chakula haitaki maji vile mchele inataka maji.
lakini zaidi tunahitaji mahifadhi wenye wanaweza kutusaidia kupata mbegu, kupata mbolea, kwa sababu sasa hivi mbolea ni bei kali.
Wakati huo huo, mto Chania na mto Thika maeneo ya kati pia imeshuhudia upungufu wa viwango vya maji, huku hali hiyo ikiathiri utoshelevu wa maji ya matumizi majumbani katika maeneo ya Thika.
Kwanza tujipange, tuwe tunaweza kujenga kitu inaitwa water reservoirs. Wakati mvua kubwa inanyesha, tunaweza kuconserve hiyo maji ili itumike wakati wa jangwa. Na pia tunasema hii wakati ya mvua tushikane sote tupande miti.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.